Ya wakulima wa miwa kutoka magharibi wamepinga mapendekezo ya kamati maalum iliyobuniwa na Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri ili kutafuta suluhu ya kudumu kwa matatizo yanayowakumba wakulima wa miwa. Wakulima hao chini ya chama chao SUKAM wamesema kamati hiyo haiwakilishi matakwa na pia haijumuishi wakulima, hivyo basi watavuruga ripoti hiyo kwa vyovyote vile. Haya yanajiri huku wakulima wa miwa wakiomba serikali kuweza kuingilia kati suala nzima na kunusuru kilimo cha zao hilo ambalo wanalitegemea pakubwa.
This is Muhoroni.
Juma moja tu baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kumwomba Rais Uhuru Kenyatta kushughulikia matakwa ya wakulima wa miwa haraka na kutoa suluhu ya kudumu kwa masaibu yanayokumba wakulima hao, baadhi ya wakulima kutoka magharibi ya Kenya wamepinga mapendekezo ya kamati maalum ya kilimo iliyobuniwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri ili kutoa mapendekezo jinsi sekta hiyo itaimarishwa. Wakulima hao wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Webuye Saulo Busolo wamepinga mapendekezo haya na kusema kuwa wakulima hawakushauriwa. Vile vile kamati hiyo haina mkulima anayewakilisha. Kamati hiyo inapendekeza kuwa wakulima wa miwa kutoka maeneo fulani lazima wawe kwenye vyama vya ushirika na kupeleka miwa yao kwenye viwanda vilivyoteuliwa kupokea miwa kutoka maeneo fulani almaarufu zoning, wazo ambalo wakulima hao wamelipinga vikali.
Are within 1 month. As we We as farmers, feeling that we are not sugarcane farmers, feeling that we are not represented, decided that it is time to take matters into our own hands, take care of our own farms. The sugarcane farms belong to us. We are our own experts, and on account of being our own experts in sugarcane farming, have formed our own task force.
Juma mawili yaliyopita, Rais Kenyatta aliwaahidi wakulima kuwa matakwa yao yatashughulikiwa baada ya kamati zilizopendekezwa kushughulikia maslahi ya wakulima hao kukamilisha kazi zao.
Your Excellency, this is Muhoroni. Hapa ni Muhoroni. Na wengi hao watu ni wakulima ambayo wametukaribisha hapa. Haswa ni wakulima wa miwa. Kwa hiyo shida ya miwa ina affect hao watu sana. Tunavyojua kama Muhoroni inalia, inashetasheta, Chemelil inashetasheta, Miwani imekufa. Kwa hivyo wakulima wanakuwa na shida mingi zaidi.
Mambo haya tunasema sasa tumepata nafasi ya kujadiliana, kuunda kamati, serikali ya kitaifa kiongozwa na waziri wa kilimo wakiungana pamoja na Governor Oparanya kuwakilisha serikali za kaunti na timu ambaye tumeunda ya kuangalia shida ambaye inakumba sekta hii ya miwa na ni kwa njia gani tutaweza pata suluhu. Na hivi karibuni nimeambiwa ripoti kwa karibu.
Mapendekezo ya kuwa na kamati maalum hata hivyo hayajashabikiwa na baadhi ya viongozi kutoka sehemu ambazo miwa hukuzwa. Haya yanajiri huku wakulima wa mazao mbalimbali nchini wakiendelea kulalama juu ya malimbikizi ya fedha ambazo hawajalipwa na baadhi ya idara za kilimo kama vile halmashauri ya nafaka nchini NCPB, pamoja na kudidimia kwa baadhi ya viwanda nchini kama vile kiwanda cha sukari cha Mumias. Hatua ya baadhi ya wakulima hasa wanaopanda zao la miwa kupinga utekelezaji wa pendekezo ama mapendekezo ya kamati maalum kuhusu kilimo ina maana kuwa wakulima watazidi kukaa njaa kwa muda kabla ya matakwa yao kushughulikiwa. Kelvin Ogome, KUTV.